Yani ili wewe unapotaka kuwa karibu na Allah, kujikurubisha kwa Allah, upendwe na Allah, uwe walii wa Allah, ufanye mambo ambayo Allah kayafaradhisha, sio ujizulie mambo unayotaka mwenyewe ambayo hayamo katika dini, alafu unajifanya kwamba ndo unajikurubisha kwa Allah. Sio uchukue vigoma vyako na vikasida vyako ukajidai kuimba, uinue mikono, alafu unajifanya ndo unampenda Allah. Sio hayo mambo yatakayosababisha wewe upende na Allah, si vijikasida vyako hivyo na vigoma, kwa sababu siku hizi hakuna kasida, kuna ngoma. Vyombo vya mziki vyote ndivyo vinavyotumika kwenye kasida. Kwa hiyo hizi si kasida, mnajidai tu kwamba mnafanya kasida. Hizo sio kasida, hizo ni ngoma. Ngoma. Kwa kupitia njia hiyo hazipatikani radhi za Allah. Radhi za Allah hazipatikani kwa vyombo vya mziki. Watu wamevunja kazi, wanajidai kuimba vikasida vao, wanainua mikono juu, eti ndio wanatafuta radhi za Allah. Mmekosea njia ya kutafuta radhi za Allah. Radhi za Allah hazitafuti kwa magoma hayo, mnapata uchukivu wa Allah. Kwa hiyo mtu anayetaka kupata radhi za Allah apite njia ambazo zimefahamishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sio kuchukua migoma na mijikasida na taratibu nyingine vile vile ambazo hazifai kisheria. Kwa hiyo mtu anapotaka kujikurubisha kwa Allah afanye yale mambo ambayo Allah kayafaradhisha: swala, funga, hija, zaka, kusoma Qur'ani.
Italia sana ndugu zangu, nafusi lawama kwa machungu siku ya Kiyama.